Tuelekee kaunti ya Mombasa ambapo mahakama ya rufaa imesimamisha ujenzi wa kituo cha kuhifadhi mizigo kilichokuwa kinaendelezwa na mwekezaji mmoja wa kibinafsi. Kulingana na serikali ya kaunti ya Mombasa, ujenzi huo ni kinyume cha sheria na mazingira na kuwa sura ya Mombasa huenda ikapotea kutokana na ujenzi huo. Mwanahabari wetu kutoka Mombasa, Francis Mtalaki, alizuru eneo hilo na anatupa taswira ya eneo hilo.
Unapoondoka jiji la Mombasa, mandhari hii ndio imekuwa sura ya kaunti, bahari na maji yanayoteremka kutoka bandari ya Mombasa. Lakini ujenzi wa sehemu hii ya kuhifadhi mizigo na magari sasa unatishia kubadili sura ya Mombasa kiasi cha kutia wasiwasi serikali ya kaunti iliyoelekea mahakamani ikitaka mwekezaji huyu kusitisha ujenzi. Mahakama ya rufaa ikapiga chapa hoja hiyo miaka miwili baada ya kesi hiyo kufikishwa mbele yake.
And it's like he does not want to know, he does not want to care about the marine, he doesn't want to care about the mangroves, he doesn't want to care about the future environment of that area.
Kwa umbali unaweza kutazama kuwa sehemu kubwa ya bahari imekwisha chukuliwa na mwekezaji huyo anayeendeleza mradi huu kwa kima cha shilingi milioni 500, jambo ambalo wana mazingira wanasema ni kinyume cha kanuni na utunzi wa mazingira.
It is going beyond the laws and regulations of marine, the laws and regulations of fresh water, the laws and regulations of all the mangroves in the country. Because the guy has destroyed the mangroves, he has destroyed the marine life, he is destroying the breathing of the ocean. That one to us as environmentalists, it is too bad.
Actually, if the whole place is reclaimed, it will have a lot of impact because, okay, remember that that water, when the causeway was formed, there's water on this side and there was water on the other side. So when you backfill all of it, what will happen to other marine life?
Kampuni inayoendesha shughuli hapa inasema kuwa ilifuata sheria zote mwaka 2012 kabla ya kuja kwa serikali za kaunti na kuwa hawafahamu ni kwa nini kesi hii imeishia tena mahakamani. Wavuvi samaki hawapo tena na miti iliyokuwa hapa inazidi kupungua kila kukicha.
In fact, some authors are saying that there should be a mixture of water from the other side to the creek, but that's not possible. And that might even be aggravated now when we reclaim the whole thing. A lot of marine life will be lost. Another thing, fishermen who cannot go deep and fish, they'll also not have a living.
We can say in a simple language, they have already encroached and they have gone up to the middle of the ocean. So the ocean is done. The marine life is done. Now, the people who are fishermen, they will not get anywhere to move. One thing you must put in mind. And the other part of the land is where municipal council is dumping. So you can imagine again the activity of the dumping that is going on there. So what we are saying, the person concerned, the court, we heard that the court has given an order for that guy to stop. What we want is not even only stopping, is that the person to recover the place as it was.
Historia inachora picha ya mji wa Mombasa kama mji huu ukiwa kama kisiwa, lakini wana mazingira wanadai kuwa iwapo NEMA ambayo imesalia kimya hadi sasa hawatahakikisha kuwa ujenzi na shughuli zinazoendelea hapa zimekomeshwa, basi hali itabadilika zaidi.
Marine life must be given an upper hand. Our fishermen must be given an upper hand, and the entire ecosystem must be also considered. Mark you, that's a creek. And any construction that is of that magnitude in a creek, it's going to give Mombasa a very big problem.
Kipande kinachodaiwa kunyakuliwa ni ekari 9, kando yake ikiwa ni barabara kuu ya kuingia na kutoka Mombasa. Huenda isipanuliwe iwapo ujenzi huu utaendelea, kwani ardhi iliyoko ni chache, ilhali serikali kuu ilitaka kupanua barabara hii kutoka Mombasa hadi Mariakani kupunguza msongamano wa magari. Francis Mtalaki, KTN News, Mombasa.